Wewe tumia akili, tumia akili. Yule mama sio mtu mzuri na yule mwanae ndo kivuli chake. Na huyo mama mkwe wa Latifa huyo. Yule mama haeleweki. Kama ni mwanaume au kama ni mwanamke simuelewi mimi. Lakini kutokana na ule uchawi wake, sura yake haina nuru. Si unanielewa vizuri? Ananitesia ndugu yangu, basi awe na huruma naye. Yeye ndo yani yule mama sio mtu mzuri, yeye na yule mwanae. Yaani hawako vizuri kabisa, nafsi zao ni nyeusi.
Wa chaneli yetu. This time tumekuja hapa kwa Latifa, tuko na Zena hapa ambayo ni ndugu yake na Latifa. Huyu ndo ambaye alikuwa akiishi na Latifa na kuna mengi zaidi ya kuweza kuzungumza hapa. Kama unakumbuka bwana, baada ya kutoka pale katika ile familia kule ambayo inashtukiwa wachawi, tulikuambia tutakuja moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu na Latifa, lakini tumemkosa na tumemkuta Zena hapa. Tunaomba tuzungumze naye moja kwa moja. Dada, habari?
Safi mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, karibu.
Basi asante, mimi nishafika bwana. Dada, vipi lakini mnaishishije hapa? Mambo yanaenda vizuri nini?
Alhamdulillah, kuna kucha basi.
Okay, alhamdulillah. Mimi sielewi bwana, mimi sijui sana hicho kidude. Lakini it's okay. Latifa yuko wapi?
Latifa katoka kidogo.
Okay, sawa. Nadhani unakumbuka vizuri issue ambayo imeweza kutokea nyuma kati ya Latifa pamoja na Wifi Batuli. Wifi yenu ninyi nyote, maana Latifa si ameolewa kule bwana kwa kina Alex. Waligombana sana. Ulisikia kitu hicho au?
Nilisikia na najua.
Ulisikia na unajua? Okay.
Sema hiyo siku Latifa kaenda kule kufanya fujo, mimi nilikuwa sipo.
Yeah.
Na hakunishirikisha kwa kweli.
Okay.
Mimi nimetoka mishemishe zangu, nimemwacha hapa anaumwa, nimerudi na kuja kuambiwa kwamba kaenda kule kaenda kuharibu. Katukana, kazalilisha, na mama mkwe wake nasikia alikuwa hayupo.
Alikuwa hayupo.
Kamkuta ifi yake.
Okay. Sawa. Tunajua huyu Latifa dada yako alikuwa ni mgonjwa, lakini at the same time ameamka ameenda kule kwenda kugombana. Vipi, huyu dada yako alishawahi kuwa na desturi ya kugombana gombana huko nyuma au ndo ameianza sasa hivi?
Nikwambie kitu kaka.
Ndio.
Unajua kuna vitu vingine vinaumiza, eh? Yaani kuna vitu vingine vinakera afu vinaumiza. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa sababu gani? Latifa sawa, mimi mwenyewe sikupenda alivyoenda kule, sikupenda kabisa kwa sababu kwanza mimi hakuniambia.
Nakuambia.
Ya, na wala hakuniaga. Lakini kwa upande mwingine mimi naona sawa hata alivyoenda.
Kwa nini unaona sawa alivyoenda?
Naona sawa alivyoenda kwa sababu yeye ndo yani yule mama sio mtu mzuri, yeye na yule mwanae. Yaani hawako vizuri kabisa, nafsi zao ni nyeusi.
Nyeusi?
Si unanielewa?
Nifafanulie hapo.
Yaani wale wananitesia ndugu yangu ni wanga. Wana kazi ya kuja kutuangia hapa. Ndugu yangu mimi anapata shida, anahangaika, haponi. Hospitali zote tumeenda, tuna kazi ya kuambiwa hivi hivi hata havieleweki. Hivi ungekuwa wewe ungejisikiaje?
Kwa kweli shida sana. Nyie mnajuaje kwanza mambo haya? Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Bwana yeye hata usitake kujua kwamba tunajuaje haya mambo. Yule mama sio mtu mzuri. Aweza kana ananitesia mimi ndugu yangu, ingawa Latifa mimi mwenyewe alinikera alivyoenda kule. Lakini ningekuwepo mimi. Kwanza siku nikija kuonana naye, sijui hata nikwambie nini. Latifa ndo mimi ndo ninayejua shida anazopitia Latifa. Wanajifanya wanajishaua, anamtuma mwanae sio peleka iki chakula sio ale mgonjwa. Wewe kile chakula unajua kina nini?
Kama ni wali, kuna mchele, kuna mafuta, kuna maharagwe mle, kuna
Wewe tumia akili, tumia akili. Yule mama sio mtu mzuri na yule mwanae ndo kivuli chake.
Ase, mwana yupi huyo Batuli?
Huyo Batuli ndiye huyo alomtaja hapa. Sitaki hata kumuona. Mtoto ana roho mbaya kama nini yule.
Asa binti mzuri kabisa yule Batuli, bado binti mdogo kabisa, afu unatuambia na mambo hayo. Are you serious?
Kwani uchawi una utu uzima na ukiwa mtoto mdogo? Mchawi ni mchawi tu, asikongopee mtu. Wananitesia ndugu yangu hapa, ndugu yangu mara kichomi, mara mguu, mara mkono, mimi nina kazi ya kuhangaika naye hapa. Si unanielewa? Wanajifanya watu wema kumbe hamna lolote. Ujue mimi nimechoka.
Na wewe una uhakika gani kamili kamili kwamba huyu mtu ndiye ambaye anamtesa ndugu yako, ndiye ambaye anamloga ndugu yako? Uhakika unapatikana wapi?
Nikwambie kitu kaka, haya mambo ni ya ndani sana.
Ndio. Sana.
Haya mambo ni ya kifamilia, si unanielewa vizuri? Lakini wewe kubaliana na mimi ninachokwambia kwamba yule mama sio mtu mzuri, na ipo siku wallahi Mungu atakuja atamuumbua, atamfichua siri zake zote zitakuwa peupe. Si unanielewa vizuri? Hivyo umeiona hali ya Latifa, angekuwa naye ndo dada yako, afu unajua kabisa Mwanga ni mtu fulani, ungejisikiaje? Tena yule mama hana haya. Latifa ni kama mwanae, kwa sababu Latifa ni mke wa mtoto wake, na pale Latifa ni mjamzito kama ulikuwa hujui. Si unanielewa? Anakuja anamwangia Latifa na hicho kichanga akiona huruma kichukua tumboni.
Unajua mimi nashindwa kuelewa kwa sababu haya mambo ya kumshutumu mtu mchawi mara nyingi ni lazima na wewe uwe mwanga. Yaani hauwezi kumwambia mtu mchawi kama wewe si mwanga. Nyie mnapata wapi ujasiri huo na kama si nyie si wachawi?
Ujasiri tunaupata kwa sababu lisemwalo lipo, mtu hawezi akakuzushia tu. Si unanielewa vizuri? Mtu hawezi akakuzushia tu kwamba eti oh, sijui Zena mfano Zena sio ana tabia hizi na hizi. Lazima kuna chanzo ambacho kimefanya mpaka wewe uonekane una zile tabia. Yule mama sio mtu mzuri. Kabla hajasafiri alikuwa anakuja hapa. Anajishekesha chekesha, anajishekesha chekesha, mimi namwangalia tu. Mimi namchora tu. Sasa hivi kaona hawa watu washaanza kunijua. Anaanza kumtumia huyo batuli huyo. Si unanielewa vizuri? Ndugu yangu mimi anahangaika. Hebu fikiria mimba, ile mimba bado changa. Kichefuchefu cha mimba wewe mtoto wa kiume ukijui. Hapo hapo ulogwe. Hapo hapo sui kichomi, hapo hapo sui mguu, hapo hapo sui kichwa. Alafu Mwanga unamjua. Hivi najua mimi nimemvumilia.
Ase. Sawa. Haya ambayo yanaendelea kutokea hapa, mmejaribu kuwapigia simu nyumbani labda kuambia nyumbani kwa baba na mama, kwako wewe baba wa kwako na Latifa, mmepigia kuambia?
Nikwambie kitu. Issue ya Latifa, mjomba wangu mimi anajua. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo mjomba wangu akishajua, that means kwamba familia nzima inafanya nini? Inajua na inaelewa. Si unanielewa? Na yani hapa kwa sababu tu shemeji hayupo. Na sijajua hata anarudi lini. Lakini light kama shemeji angekuwa yupo, na mimi nashangaa. Mbona Alex hana shida na mke wake? Mbona Alex hana shida? Lakini wao si Latifa si kaachika kwenye ndoa, si kafanyaje? Babu we mtu unaweza ukaachika. Yule mwanaume anakuwa sio riziki yako. Kwa kama Mungu kampa Alex, wamwacha tulie na Alex wake. Mambo ya kupeana vichomi, mambo sio ya kulogana. Haya sasa mjamzito ataua hicho kichanga. Huyo Alex mwenyewe akija akipata hizi taarifa, ingawa yule mama yake mzazi, itakuwaje?
Ase, haya mambo bwana yanakuwa ni magumu sana, alafu mi nashindwa kuyapatia suluhisho lake, yani nashindwa kuelewa.
Na huwezi kuyapatia suluhisho lake, kwa sababu hata hiyo siku nitakapokutana mimi na huyo mama mkwe wa Latifa huyo. Yule mama haeleweki. Kama ni mwanaume au kama ni mwanamke simuelewi mimi. Lakini kutokana na ule uchawi wake, sura yake haina nuru. Si unanielewa vizuri? Ananitesea ndugu yangu, basi awe na huruma naye.
Okay. Nakuelewa vizuri. Kwa mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, jambo la msingi ni kukukumbusha kusubscribe tu kabla ya kuweza kuendelea na interview hii pamoja na dada yetu huyu hapa. Uweze kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini ili uweze kuwa moja kati ya wafuatiliaji wetu na upate mkasa mzima wa hiki ambacho kinapata kutokea. Kama ambavyo nimekuambia mwanzo, tuliokuwa